Jamii imetoka tukiona timu mbalimbali, kwa maana hiyo Yanga itaingia tarehe 25 na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa Septemba, kwa maana ya mwezi wa 9, wao watakwenda kucheza pale. Ratiba imekaaje?
Ratiba ni inaonyesha hivyo pia. Unajua bwana, katika mchezo huu basi huwa tunaona namna ambavyo timu zimejipanga kwa ajili ya sajili mbalimbali, lakini pia ngao hii ya jamii inavyochezwa, maanake inaonyesha kwamba ni kiashiria muhimu sana kwamba tayari ligi inakwenda kuanza kwa msimu unaofuata 2021 22. Ligi kuu ya soka Tanzania bara pia wanandinga kadhaa, lakini pia hawa ni watani wa jadi. Mashabiki wengi wanapenda kuona timu hizi zikifanya vizuri, zikionyesha maajabu, zikionyesha cheche mbalimbali kuhusiana na wachezaji wao, kuonyesha ubora wao, lakini zaidi sana kuzifamania goli. Ushindi ni kupata magoli sana, na wasema kwamba mafanikio ndio magoli yako. Ni kadiri ambavyo unajituma basi ukipata goli ndio mafanikio. Sasa itakuwaje kwenye ngao ya jamii? Pia tumeona kwamba zikitambiana katika michezo mbalimbali tangu zilivyokutana kwa msimu huu, msimu uliomalizika, lakini pia katika michezo tofauti tofauti, kombe la shirikisho na mapinduzi, pia tumeona kwamba watani hawa wakiungurumiana, watani hawa pia wakitambiana, Mwananchi dhidi ya Simba. Tumeona mambo mengi sana pia. Mchezo huu unakuwa na presha kubwa, na ndio maana shirikisho wametoa ratiba mapema kabisa ili wajiandae. Isije ikawa kwamba ilikuwaje, isije ikawa kwamba ilikuwa vile. Hawataki kusikia hizo story mpya zozote, pia wanataka kabisa kusikia story mpya. Na ni muda wa wachezaji wapya kwenda kuonesha ubora wao kabisa. Tumesikia sajili mbalimbali leo, tumezungumzia Peter Banda, lakini pia tumezungumzia Makambo na wengine pia ambao wamesaini katika vilabu hivi viwili kwa ajili ya kuonesha uwezo wao mkubwa sana. Lakini tunaona kabisa bwana, mchezo huu mara nyingi umekuwa sio mzuri sana kati ya Simba na Yanga kwenye pitch, kwa maana ya kwamba umekuwa ukiandamwa, umekuwa pia ukiandamwa na matukio mengi sana kustajabisha ambayo yanafanywa na wachezaji wenyewe. Ukisikia kabisa huyu mara kaingilia kule, huyu kaingilia huku, maanake hawaingii katika mageti ambayo sio sahihi, mageti ambayo hajaruhusiwa kabisa na watu wa uwanja, lakini pia bodi ya ligi ambayo wanasimamia ligi kuu ya soka Tanzania bara na michezo mingine muhimu kabisa ambayo yuko chini yao, kwa maana kwamba TFF. Lakini mambo mengine tunaona kabisa bwana, kabla ya mchezo wenyewe matukio mengi yanafanyika sana. Mwingine anaahidi mke wake, mwingine anaahidi nyumba ama kiwanja. Lengo tu ni watani hawa ambao wana mashabiki wengi sana duniani nchini. Kwanza kila mmoja akizungumza la kwake, bwana wewe nikikufunga utanipa kitu fulani. Manake kamari nyingi zinachezwa, lakini si ndio betting zenyewe tunasema hivyo, si ndio? Ama gambling zinafanyika hivyo, si ndio bwana?
Yeah, okay.
Lengo tu ni kuzungumzia mchezo wenyewe, lakini ni mchezo pia ambao unaamua kwa namna nyingi sana kuongeza mashabiki. Kila siku ukienda kwa mujibu wa tafiti, basi watoto wengi wanazaliwa kwenye hospitali zetu hizi, wa kike na wa kiume, lakini idadi kubwa kabisa ni wa kike. Sasa kati hawa ambao wanakuwa wengine watachagua upande wao. Mimi huwa sipendi sana unavyomchagulia mtoto upande akiwa mdogo. Natamani sana wewe wakati kama wewe mke wako ni Yanga, alafu wewe bwana wewe mwenyewe pia ni Simba, basi mtoto mvalishe jezi ya timu ya taifa.
Jezi ya timu ya taifa.
Ili baadaye achague upande mwenyewe, aamue mwenyewe. Usimwamulie sasa hivi. Kwa sababu gani? Kuna matukio mengi sana. Watoto wengi wameshapewa ushabiki wa ajabu, wameshaambukizwa. Leo hii pia wanalalamika mitandao ya kijamii.
Naona hata kwenye mitandao.
Mambo hayo pia ni magumu, lakini ukiona kama mtoto anamzungumzia, unajua mtoto anaanza kuonesha mahaba akiwa mdogo, bwana mimi napenda mchezaji fulani, napenda timu fulani. Huyo kabisa akishaonesha njia yake, mwache apambane na hali yake huko.
Kuna yule mtoto maarufu ambaye amekuwa akichekesha chekesha, anaitwa Maizumo. Yule mtoto huwa ni Simba ni Yanga?
Yule mtoto bwana yule
Maana huwa simuelewi, anaweza akachekesha.
mwelewe aka
Baba yake naona ni shabiki wa Simba. Baba yake. Lakini yeye mara nyingi anavaa jezi ya Yanga. Sasa nashindwa kuelewa ni maigizo au hawaeleweki.
Inaweza kuwa ni maigizo. Inaweza kuwa ni maigizo ama pia hawaeleweki. Sasa unajua msanii ni kioo cha jamii. Sasa kuna maslahi mengine mapya kwa upande ule kwamba mimi nataka niwe huku, manake tukinzane mimi na wewe kwa ajili ya maslahi fulani.
Okay.
Lakini vile vile pia unaweza kafanya vile kwa ushabiki tu ambao wanafanya, kwa sababu kuna nyota kadhaa wa muziki, lakini pia hata sana sana wa muziki wamekuwa na upande wao kabisa. Lakini kwa mfano nilikuwa namuona kabisa Salim Kikeke kabla ya mchezo wa kombe la shirikisho, kuna kitu alikionyesha hivi, ni alichukua picha yake moja. Yeye ni sisi tunafahamu kabisa yeye ni Simba.
Yeye ni Simba.
Kikeke ni Simba. Lakini alivaa jezi ya klabu ya soka ya Yanga pia. Sasa nikafikiria kwamba huyu jamaa alikuwa anataka kutuonesha kitu fulani hivi, kama mwandishi wa habari kwamba atakufunga sio ni nini. Zile picha zikawa zinabishana, mtu mmoja lakini matukio tofauti, kama vile wanakinzana fulani. Kwa hivyo mimi naamini kwamba ni mchezo mkubwa kabisa, watu kwenda kuonesha uwezo wao pale kwa Mkapa kitawaka. Mimi nasema hivyo kabisa, ngao ya jamii hii hapo tushuhudie kabisa itakuwaje bwana, si ndio? Simba Yanga, Yanga Simba, ambacho hapo kitafanyika siku hiyo.
Simba.
Ni moja kuona mashabiki wakihudhuria kwa wingi sana. Unajua kwa sababu gani, Luka?
Mm.
Kwa sababu ya sajili mbalimbali ambazo zimefanyika.
Ambazo zimefanyika.
Watamani jamaa huyu jamaa anaitwa nani bwana, mzungumzia nani? Fiston Mayele, si ndio bwana, ambapo yeye amemaliza Peter Banda vipi?
Fiston Mayele. Tunamzungumzia Peter Banda vipi? Mm.
Maajabu yapo na wengine pia ambao watatangazwa au watatambulishwa na vilabu vyao hivi karibuni, kati hivi viwili itakuwaje?
Mm. Oh yeah.
Lakini tumeona kabisa uwezo wao na itakuwa sasa ni uwezo wachezaji kujituma, lakini pia pressure kubwa na nini. Utakuwa ni mchezo mzuri kabisa. Na mimi nakwambia kabisa ni bonge moja la mechi kutokana na sajili mbalimbali ambazo zimefanyika ndani ya vilabu vyote viwili.
Sawa. Sawa, iko hivyo msikilizaji tu.